Hello, mambo vipi? Najua lengo la kuja kuitazama video hii ni kuangalia jinsi gani unaweza ukatengeneza pesa ukiwa umelala, umelala usingizi kabisa. Na kwenye video hii nitaenda kukuonyesha njia sita ambazo unaweza ukazitumia kutengeneza pesa ukiwa umelala. Ukiwa umelala usingizi, ukiwa umelala usingizi fofofo, unaota na ndoto kabisa. Kitu cha kufanya kabla sijaendelea, nakuomba hapo chini kuna button ya subscribe, hakikisha umesubscribe hapo, lakini pia umebonyeza alama ya kengele itakayokuwa imejitokeza baada ya kuwa umesubscribe, kwani kufanya hivyo itakusaidia wewe kupata taarifa ya video zangu mpya kila nitakapokuwa na upload kwenye channel hii. Lakini pia usisahau kulike video hii, kushare na kuniambia sehemu ya comment hapo njia ipi unadhani ni rahisi kwako kuipractice na mwisho wa siku ikakuingizia pesa ukiwa upo usingizini umelala. Ukiweza kutengeneza pesa huku umelala, kwanza itakusaidia ufanye kitu unachokipenda kwa wakati unaopenda, watu unaowapenda, kwamba bwana mimi napenda nifanye na huyu, sipendi nifanye na huyu. Mahali unapopapenda utaamua wewe ufanye hicho kitu, ukiwa zako Dodoma, ukiwa zako Dar, ukiwa zako Sumbawanga, ni wewe tu. Napoongelea kutengeneza pesa ukiwa umelala, sisemi kwamba baada ya kutazama video hii uende ukalale afu hiyo njia ya kutengenezea pesa. Hapana. Kwanza namaanisha ni kile kipato endelevu tunakiita passive income. Passive income ni kile kipato ambacho kinaendelea kukuzalishia hela hata wewe ukiwa haupo, aidha umekufa, aidha umelala usingizi. Na ili kipato kianze kukuzalishia kwa muda wa mwanzoni, lazima aidha uweke effort kidogo, uweke effort kidogo. Inaweza ikawa effort kwa maana ya muda, inaweza ikawa effort kwa maana ya pesa, whatever. Ila mwisho wa siku, baada ya kufuata hatua zote ambazo nitakuelekeza kwenye video hii, utajikuta unatengeneza hicho kipato endelevu na utakuwa unaingiza pesa ukiwa umefanyaje? Umepiga mbonji. Njia ya sita ambayo itakusaidia kuingiza pesa ukiwa umelala au kutengeneza pesa bila uwepo wako, tunasema kutengeneza na kuuza digital products. Nikisema digital products ni bidhaa za mtandaoni ambazo ni intangible, yani hazishikiki, ila watu wanaziconsume na mwisho wa siku wanakuwa wanalipia pesa. Kuna digital products mbalimbali ambazo unaweza ukatengeneza na ukaziuza ikiwezekana ni milele kabisa. Kuna ebooks. Nikisema ebooks ni vitabu vyenye nakala tete, vitabu mtandaoni. Kuna PDF downloads, kuna membership sites, unaweza kutengeneza site pengine inasaidia watu kufanya kitu fulani. Ile site watu wanafanyaje? Wanafanya subscription. Maana wanalipia either kwa mwezi au kwa nini, wanakuwa ili waweze kupata ile huduma. Lakini pia kuna audiobooks mbalimbali, lakini pia kuna stock photos and videos. Nikisema stock photos and videos, kuna site mbalimbali ambazo creators, watu mbalimbali wanakuwa wana uwezo wa kuupload picha zao ambazo wamepiga sehemu mbalimbali au video zao ambazo wameshoot sehemu mbalimbali. Unaweza ukachagua wewe sasa video ipi upload as a free na video ipi upload as mtu akihitaji kuitumia aweze kuilipia. Kwa hiyo hizo site pia zipo, kuna baadhi kama kuna iStock, kuna Pixabay, kuna Pexels, kuna Freepik na site nyingine nyingi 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 sana. Lakini pia digital product nyingine ambayo unaweza ukaiuza, online course. Online course, nikisema online course ni kwamba unakuwa unajua kitu fulani, kile kitu baada ya kuwa unakijua unakirekodi katika trainings au katika videos fulani, zile videos unawauzia watu, una upload kwenye sites ambazo zinahusika kuuza course. Kuna sites maarufu kama Skillshare, kuna site maarufu kama Udemy, lakini kwa nchi yetu kibongobongo kuna sites kama Ubunifu, lakini pia kuna application ya Kipaji app, kuna site nyingine ya Get Value. Hizo sehemu zote unaweza ukatengeneza kozi zako. Zipo site nyingi sana, zipo site nyingi sana, na unaweza ukatengeneza either site yako whatever, lakini kupitia hizo site ukiupload kazi yako mle, umeupload kozi zako mle, umeweka na bei, watu mbalimbali. Kumbuka hiyo site inatembelewa na watu wengi, kwa hiyo watakuwa na uwezo wa kununua kozi yako bila hata wewe kuwepo au bila hata wewe kuwacommand kwamba jamani, nunueni kozi hii. Wamefikia watu wamevutiwa na ile kozi uliyofundisha mle, wanafanya nini? Wanafanya malipo. Kwa hiyo hiyo ndio njia ya sita ambayo unaweza ukaitumia kufanyaje? Kutengeneza pesa ukiwa umelala usingizi. Njia ya tano, tengeneza blog. Yes, japokuwa blog inaweza isikupatie matokeo mazuri wakati unakuwa unaianzisha, lakini as days go Blog inaanza kukulipa, kwa sababu yale unayoandika kwenye blog tunasema yakiwa optimized na search engine ya Google, mwisho wa siku watu mbalimbali wanapokuwa wanaingia kwenye mtandao wa Google kwenda kusearch, mtu ameingia mle kusearch labda jinsi ya kutibu ugonjwa fulani au pengine jinsi ya kukuza biashara. Sasa katika maandiko ambayo yatatokeza pale juu, kama umefanya optimization ya search engine yako, mwisho wa siku ile article yako itaonekana pale juu na mtu ataitazama. Kwa hiyo akiweza kuitazama, anapokuwa anatazama watu wengi, anatembelea watu wengi, mwisho wa siku unaweza ukatengeneza hela. Unaweza kaandika jinsi ya kufanya biashara mtandaoni. Hilo andiko ikifika mwaka 2025 watu watalisearch, ikifika mwaka 2030 watu watalisoma, mwaka 2100, mwaka 2090 huko bado ile andiko lako watu watalisoma. Maana utakuwa unatengeneza kipato endelevu. Maana yake andiko naliandika mara moja, lakini linakuingizia pesa mara nyingi kadri inavyowezekana. Ila kitu cha kwanza ili uweze kutengeneza blog lazima uwe mtu ambaye unapenda kuandika. Uwe unapenda kuandika, unapangilia articles zako. Unapokuwa una article nyingi, zimefika article nadhani kama ni 30, 50, 100 na kuendelea, basi utaifanyia monetization blog yako. Mwisho wa siku yale maandiko yako yataanza kutazamwa na watu, na yanapokuwa yanatazamwa na watu wengi, maana ndio chance yako ya kutengeneza pesa inapokuwa nini? Inapokuwa kubwa. Njia ya nne ambayo unaweza ukaitumia kutengeneza pesa huku ukiwa umelala, au kwa lugha nyepesi tunasema ukiwa umepiga mbonji, ni rental properties au real estate business. Haya maneno yasikuchanganye sana. The big deal inapokuwa naongelea mambo ya rental properties, real estate, ni kwamba unajenga jengo lako fulani kwa ajili ya biashara. Kwa hiyo biashara ya majengo kwa ajili ya biashara yanaweza kufanya kukuingizia pesa ukiwa umelala. By the way, unahitajika mtaji ili uweze kuifanya hii biashara, kwa sababu kwanza lazima uwe una ardhi. Ukishakuwa una ardhi ndipo ufanye uwekezaji. Unaweza ukafanya uwekezaji kwenye apartments mbalimbali, nyumba za kupanga za kawaida, nyumba za biashara kama maframe ya milango ya kodisha yale. Sasa yale ukishakuwa umetengeneza, kitakachokuwa kimebakia kwako ni wewe kuingiza pesa. Kwa hiyo make sure kama unatamani kuingiza pesa ukiwa umelala, basi anza kufikiria leo siku moja uje umiliki nyumba za kupangisha. Anza kufikiria leo ujenge magodown. Anza kufikiria leo ujenge store ambazo utakuwa unakodisha. Mwisho wa siku nini? Mwisho wa siku kupitia yale majengo au hiyo sehemu ya biashara, kama ni guest, kama ni hoteli, itakuwa inapata wateja kila siku. Anatoka huyu, anaingia huyu. Wewe umepiga zako umekunja nne au umepiga zako usingizi, hela inafanyaje? Inakuwa inaingia. Njia ya tatu ambayo unaweza ukaitumia kutengeneza pesa ukiwa umelala, japo wengi kwa Tanzania ni waoga, sijua kwamba ni waoga au ni kukosa tu elimu. Tunasema wekeza kwenye stock, wekeza kwenye mambo ya bond, mambo kama hayo. Wekeza kwenye hisa, sio mnasikia anakuambia labda sijui Vodacom wanauza hisa kiasi fulani, Tigo anauza hisa kiasi fulani, NMB anauza hisa kiasi fulani. Au kama ushawahi kusikia UTT AMIS, wale wanachofanya ni kwamba unawekeza pesa zako kiasi fulani, ukishawekeza zile pesa, wale wenyewe UTT AMIS wanakuwa wanadili na nini? Wanadili na serikali, wanakuwa wanaikopesha serikali. Sasa serikali inapokuwa inaikopesha, serikali inapokuwa inarudisha ile hela, basi yale marejesho yanakuwa yana riba juu yake. Kwa hiyo sasa unakuwa unafanyaje? Unakuwa unapata marejesho yani. Yaani hiyo ni continuous yani. Sasa hii mifumo ili uweze kuelewa na jinsi ujue jinsi gani inafanya kazi, lazima upate mtaalamu ambaye anaweza akakuelekeza kwa undani kabisa, akakupa elimu ndipo uweze kuelewa vizuri kabisa. Ili uweze kuelewa, kwa kuwa umetazama video hii, usiache kunitafuta kwenye namba inayoonekana kwenye screen yako. Nitakuunganisha na wataalamu ambao wanafanya hivi vitu na wataalamu ambao wamevuna matunda mengi sana kupitia hizi platform za uwekezaji kwenye mambo ya stock market, kwenye mambo ya bondi, kwenye mambo ya hisa na vitu kama hivyo. Njia ya pili ambayo inaweza kufanya utengeneze pesa huku ukiwa umelala, tunasema ni anzisha baadhi ya biashara ambazo zitakuingizia kipato endelevu. Anzisha baadhi ya biashara ambazo zitakuingizia kipato endelevu. Let's say unaanzisha biashara ya vending. Nikisema vending ni kama hizi mashine ambazo za kukodisha. Unanunua viti, unakuwa unakodisha. Unaanzisha car wash. Kumbuka ile biashara wewe unakuwa japokuwa kwenye hizi biashara inatakiwa wewe umeassociate na watu kidogo ambao wale watu wanazisimamia. Lakini mwisho wa siku wewe unakuwa udili nayo. Anasimamia wengine, wewe hela inaingia kwa sababu ushanunua vifaa tayari. Lakini njia nyingine unaweza kununua mashine mbalimbali za kukodisha.
Kwa mfano, matrekta watu wanatumia mashambani, ukinunua yale yatakuwa yanaendelea kukuingizia kipato endelevu. Lakini pia unaweza ukanunua pengine maturubai kwa ajili ya sherehe. Ya hivyo ni vitu ambavyo vitakuingizia pesa wewe ukiwa umelala, kwa sababu vinatumika bila wewe kuvisimamia. Unaweza ukaanzisha car parking, anatafuta hela zako eneo ambalo unajua hili ni eneo lina mji umechangamka, na sehemu pa kupaki magari pengine ni changamoto kwenye huo mji wenu. Kwa hiyo unachofanya unajilipua mzee, unanunua zako kiwanja kikubwa, unakitengeneza pale, unaweka kama ni security kama ni nini, watu wanakuwa na uwezo wa kupaki magari yao pale kupumzika. Watu wanakuwa na uwezo wa kupaki pale magari yao hata usiku, wanajua hii ni sehemu salama kabisa, wanalipia ni kama ni 2000, 3000, 5000, ni wewe. Mwisho wa siku unafanyaje? Unatengeneza pesa. Kwa hiyo utaweka watu wasimamizi pale, wewe hela zitakuwa zinaingia, zinaingia na kuingia na kuingia. Njia ya kwanza ambayo unaweza kutengeneza pesa huku ukiwa umelala, tunasema fungua YouTube channel, kwa sababu maudhui yako utakayokuwa unaposti wataweza watu kuyatazama miaka na miaka na miaka. Nitolee mfano rahisi, wameposti mle jinsi ya kutengeneza tofali za block. Kumbuka kitu kimoja, hadi kifika miaka inayokuja huko mbele, mwaka 2090 na mwaka 3000 na ujenzi ni kitu kinachoendelea. Kwa hiyo still watu bado wataingia kwenye mtandao wa YouTube na Google kusearch jinsi ya kutengeneza tofali ya block. Video yako inaendelea kutazamwa na kutazamwa. Haya, let's say kitu kingine, unajua jinsi ya kupika keki. Tufundishe jinsi gani ya kupika keki, kwa sababu watu kila siku wanahitaji kula, watu kila siku wanafanya masherehe. Sasa wanaofanya masherehe huenda kisio kizazi hiki kikaja kikazaa kizazi kingine, hawajui jinsi ya kupika keki, lakini kitu watakachokifanya watafanya nini? Wataingia mtandaoni kujifunza, je, kuna video yoyote ile ya jinsi ya kupika keki? Watakutana na video yako, watatazama ile video, mwisho wa siku unafanyaje? Unatengeneza pesa. Hivi ndivyo unavyoweza kutengeneza pesa ukiwa umelala. Lakini ukiwa unataka sasa utengeneze pesa huku ukiwa umelala kwenye mtandao wa YouTube, kitu cha kuzingatia, jitahidi kupost green content. Nikisema green content ni maudhui ambayo watu wataendelea kuyasearch muda wote, ila usitengeneze yale matukio ambayo tunaita trend content. Kutengeneza trend content ni za kwa mfano star fulani labda pengine amekutwa akifanya kituko fulani, pata picha, mtu atakayekuja kuingia mtandaoni mwaka 2070 huenda hata huyo msanii ambaye alifanya hicho kitu hata amfahamu. Antolee mfano rahisi. Let's say kipindi Mkapa anaapishwa, alitrend labda kule mtandaoni, watu walipost zile videos, lakini kwa mwaka huu 2023 sidhani kama kuna mtu anaingia mtandaoni na kuingia mle na kusearch jinsi Mkapa alikuwa anaapishwa, matukio ya Mkapa kuapishwa, hamna huyo mtu. Hakuna mtu atakayeingia kusearch haya mambo mwaka 2050, hamna. Kwa sababu gani? Hizo tunasema ni trend contents. Yaani ni kama zinampatia mtu habari kwa muda mfupi, mwezi mmoja, miezi miwili, baadaye zitakuwa zinafanyaje? Zinakuwa hazina maana tena. Uchambuzi sijui ya mechi iliyochezwa labda pengine Simba na Yanga uwanja fulani. Hakuna mtu anaye search uchambuzi wa Simba na Yanga mpira labda uliochezwa mwaka 2000, hakuna huyo mtu. Kwa sababu gani? Hiyo ilikuwa ni trending content, ilitolewa ili kuweza kuinform. Kwa hiyo ukihitaji YouTube iweze kutengenezea pesa, jitahidi kutengeneza green content. Bila shaka umejifunza kitu kwenye hizi mbinu sita ambazo zitakusaidia kutengeneza pesa ukiwa umelala. Kitu cha msingi cha kufanya ni kubonyeza button subscribe hapo chini, lakini pia kubonyeza alama ya kengele ili usipitwe na taarifa ya video mpya pindi nikiupload kwenye channel hii. Tukutane kwenye video ijayo. Asante.